Ungana nasi. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewataka wakuu wa magereza nchini kuwatumia wafungwa katika uzalishaji badala ya mara zote kutegemea fedha kutoka bajeti ya serikali. Waziri Nchemba ameeleza hayo baada ya kutembelea eneo la Mlolo lenye ekari zaidi ya 300 zinazotarajiwa kujengwa gereza jipya la mkoa wa Iringa baada ya lile la awali kuzidiwa na uwezo. Tuungane na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Ziara ya waziri wa mambo ya ndani Nchemba ina lengo la kufuatilia utekelezaji wa agizo lake la kutaka uongozi wa magereza ya Iringa kuanza maandalizi ya eneo la kujenga na kuhamisha shughuli za magereza ambazo kwa sasa zipo mkabala na hospitali ya rufaa ya mkoa huo na hivyo kusababisha usumbufu kwa wagonjwa.
Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwamba wizara yetu itumie nguvu kazi iliyonayo katika shughuli zake. Tuache ulemavu huu wa kuendelea kusubiria bajeti itolewe kutoka kwenye kulipia ada wanafunzi iende kujenga bweni la wafungwa, kwamba fedha itoke kwenye kununua dawa za wagonjwa iende kujenga bweni la wafungwa. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais haya hatupunguzi hata nukta.
Akitoa taarifa ya maandalizi, mkuu wa magereza mkoa wa Iringa Afwilile Mwakijungu amemwambia Waziri Nchemba kuwa watatekeleza mpango huo ila wanaomba kusaidiwa vitendea kazi.
Nafasi hiyo inatosha kabisa ekari 325. Labda ambacho kitakuwa kinatukabili mbele yetu ni kupata vitendea kazi, lakini upande mwingine nguvu kazi ya kutosha ya kuweza kufanya hiyo kazi ya ujenzi wa gereza tunayo. Tunao wataalamu wa ujenzi, tunayo nguvu kazi ya wafungwa. Hata kama haiwezi kutosha kutoka katika mkoa wa Iringa, tunayo nafasi pia ya kupata nguvu kazi kutoka kwenye vituo vyote vyoko mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Njombe.
Waziri huyo ametoa muda wa mwezi mmoja kwa magereza kuanza utekelezaji wa mpango wa kujenga magereza mpya.
Hatuwezi tukahamisha hospitali kwenye makazi ya watu, na vile vile hatuwezi kuwatumia wagonjwa kufyatua tofali, lakini tutahamisha gereza na tutatumia wafungwa kufyatua tofali.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amesema licha ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kuagiza kuhamishwa gereza hilo, utekelezaji wake umekuwa ukisuasua.
Sisi awali kamati ya ulinzi na usalama tuliagiza hata kabla wao kama hawana watu wa kusaidia, tutatumia mgambo ambao wako kwenye mafunzo.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.